Ndio inatumika.
Nipe ndoo hiyo.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum dua kwanza. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم افتح لنا فتوح العارفين فتوح الأنبياء والشهداء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mtaa na viongozi alioongozana nao katika ziara hii ya tathmini, tumesimama hapa kwa niaba ya uongozi wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba ili kutoa taarifa fupi ya fedha tuliyokabidhiwa katika mzunguko huu wa awamu ya tatu ya kuchangia maendeleo ya mtaa Mufti Issa Shaaban Simba kama ifuatavyo. Taarifa ya matumizi ya fedha za kuimarisha misikiti ya mtaa Mufti Issa Shaaban Simba awamu ya tatu. Ifuatayo ni taarifa ya matumizi ya fedha awamu ya tatu kama ifuatavyo. Salio la fedha za awamu ya pili ni shilingi 469,500. Fedha iliyokabidhiwa awamu ya tatu ni shilingi 863,000. Fedha iliyokabidhiwa siku ya tathmini ni shilingi 45,000. Kwa jumla ya fedha yote ni shilingi 1,377,500. Kwa mujibu wa kikao cha kamati ya msikiti kilichokutana tarehe 22 mwezi wa 11 2017, kilikubaliana kuwa fedha itakayopatikana katika awamu ya tatu pamoja na salio la awamu ya pili zitumike kujenga karo kwa ajili ya kuhifadhi maji machafu katika choo kipya cha kina mama. Bahati mbaya mvua hii tungeenda kukiona, lakini nadhani mnakifahamu. Kilikubaliana pia kuwa baadhi ya vifaa vya ujenzi kama simenti, nondo, weld mesh na kadhalika vinunuliwe kabisa, kuchelea kupanda kwa vitu holela bei, ikibidi vihifadhiwe huko huko dukani, sisi tubaki na stakabadhi hadi siku ya kwenda kuvichukua. Tulifanya hivyo kwa sababu ya kuchelea kuharibika au kupotea wakati shimo likichimbwa. Pia kuhofia hali ya hewa ya sasa ya mvua zinazoonyesha mfululizo, huenda shimo likajaa maji na kuhofia pia watoto kutumbukia shimoni. Hivyo hali ya hewa ikiwa nzuri, shughuli hiyo ya kuchimba karo na kulijengea itafanyika. Tunaona kwamba awamu iliyopo sasa hivi katika kile choo ni kuchimba karo la maji machafu. Sasa kutokana na hali ya hewa, mvua inanyesha mara kwa mara, na hapa kuna wanafunzi, tukaona tusichimbe kwanza karo kipindi hiki, tusubirie hali ya hewa itakapokuwa nzuri, basi tuchimbe na kulijengea na kulifunika kwa wakati mmoja. Kwa ndio maana kazi hiyo haijaanza. Naomba kuwasilisha.
Naam, wajumbe.
Kazi nzuri, tuna mambo mazuri.
Nataka nimuulize swali
Naam.
kwa mada hapa. Kwa hivyo katika tathmini yenu kwamba hiyo pesa mlionayo inatosha kufanya hiyo kazi?
Kwa tathmini tulionayo, hiyo pesa inatosha kufanya hiyo kazi ya kuchimba pamoja na kujengea na kufunika.
Basi
Haya, mtaa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Basi kama mnavyoona vyo boma.